Ni ibada katika kanisa la Waadventista wa Sabato Bariadi mjini iliyoenda sambamba na harambee ya changizo la ujenzi wa kanisa hili. Mwenye kuendesha ibada hii ni mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato Union ya Kusini mwa Tanzania, Askofu Mark Malekana. Ujumbe wake ni kwamba kanisa hili linaunga mkono kampeni ya serikali nchini ya kupiga vita ugonjwa wa kifua kikuu yani TB kwa kutoa elimu kwa waumini wake juu ya kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu ambao ni tishio kwa afya ya binadamu.
Mambo yote yanayohusu ustawi wa binadamu yanayoendeshwa na serikali, kama kanisa hatuwezi kuyaepuka. Tusichoweza kufanya sisi ni kwenda kupiga kampeni hapo barabarani, kupigia kampeni ya siasa.
Kwa mujibu wa Askofu Malekana, Tanzania ni miongoni mwa nchi 30 ambazo kiwango cha maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu ni kikubwa, ambapo inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 10.4 huugua ugonjwa huo duniani na milioni 1 kati ya hao ni watoto wenye umri wa chini ya miaka 15.
Mwaka 2017 takriban watu milioni 1.7, milioni 1.7 walifariki dunia kutokana na TB. Hapa nchini kwetu jumla ya vifo vilivyotokea miongoni mwa watu 100,454,000 waliokadiriwa kuugua TB vinakadiriwa kuwa 27,000 walifariki dunia. Kwa hiyo ni serious case.
Je, waumini wanapokeaje ujumbe huu?
Ya kuwaelimisha zaidi ili kujua wakiona dalili fulani wawahi katika vituo vya afya.
Tuunge mkono kampeni ya TB. Kwa hiyo ni sehemu pia ya kupeleka ujumbe katika familia zetu na jamii kwa ujumla kuhusiana na ujumbe wa TB.
Kwa upande wake, mgeni rasmi Mhandisi Kundo Matthew akatoa neno kwa vijana, kubwa ni kujitambua na kuchapa kazi.
Kama kijana yeyote yule anatakiwa kujiuliza, na sio kwamba serikali ikufanyie nini. Unatakiwa kujua wajibu wako kama kijana, na kwa sababu tuna bahati kwamba makanisa yapo kwa ajili ya kutuhakikishia amani na upendo na furaha katika maisha yetu, sisi kilichobaki ni kufanya kazi tu.
Katika harambee hii zaidi ya shilingi milioni 60 zilichangwa kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa kanisa hilo. Shaban Lupimo, Star TV, Simiyu.